Mtu anakuja tu ameninyonga, ameninyonga kuja kunini ati nashindwa sasa mtu ametoka kwenye ametoka anakuja kuninyongea kwa sistangu. Kwani hata umekosa hata heshima? Hapo toka. Toka.
Mimi
Pigania kwa nyumba.
Sikupei, sikupei,
nimekuja funguo bro, nimekuja funguo.
Si utulie bana.
sikupei.
Nitalalaje kwa mamangu na niko na nyumba mimi?
Si utulie bana.
Nitalalaje kwa mamangu na niko na nyumba?
Mimi mwenyewe umeniita hivyo alafu mnakuja kupigana kwa nini?
Kwani nini wewe?
Ninakuja
Nitalalaje kwa mama?
Hebu tulia.
Ali, haki ya Mungu, Mungu akuone kabisa wewe. Kama unaweza nifanyia hivyo, mi saa hii nahangaika. Silali, sili chakula ikafika kwa tumbo juu ya stress.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Can you imagine venye huyu mtu amekosa heshima? Mi nasikia mlango inabishwa pale, nafungua nafikiria ni jirani juu niko na mtoto wa jirani hapa. Mtu anakuja tu ameninyonga, ameninyonga kuja kunini ati nashindwa sasa mtu ametoka kwenye ametoka anakuja kuninyongea kwa sistangu. Kwani hata umekosa hata heshima aje? He? Yaani umenidharau, umenidharau mpaka umeona unakuja kunichapia kwa sistangu. He?
Sikiza.
Huyu sistangu huyu ametusaidia wakati wenye tumekuwa na shida, sasa ndo wa mdharau sasa umemwona sio mtu, si ndio?
Wewe sikiza. Wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sikiliza, mimi usiniletee mdomo, usiniletee mdomo mimi.
He? Basi si ungeningoja hata kwa barabara unichapie huko kama nikupigana, unajisikia wewe unaweza pigana.
Unasikia? Nasikiza nikwambie, na ungecheza ningekuua mimi. Ungecheza ningekuua, unasikia?
Niue basi na huo mwanamke wako aringana yeye tuone utakaa na yeye wapi?
Ungecheza mimi sitaki story nyingi. Sikiliza, sikiliza, mimi sitaki story nyingi mimi eh.
Uende ukahame huko na jela. Juu unajisikia wewe ni mwanaume sana.
Mimi sitaki story nyingi, umesikia wewe mwanamke wewe? Kama hujaacha mdomo, mimi nilikuwa nadhani umeacha mdomo lakini bado uko na mdomo, si ndio?
Ah, kwenda huko.
Mimi sitaki story nyingi. Nachotaka hapa ni funguo.
Sasa unakuja kuniletea mdomo kwa nyumba ya sistangu.
Nimekuja funguo. Nimekuja funguo mimi.
Ha?
Nimekuja funguo.
Kama sistangu angekuwa eh?
Sasa
Unajua
Ulikuwa unataka kuniua unikule ama?
unanitajia sister yako ndio nifanye nini?
Ulikuwa unataka kuniua unikule ama?
Mimi nimekuja kwako nataka funguo. Nataka funguo yangu ya nyumba.
Ulikuwa unataka kuniua unikule? Basi sikiza nikwambie. Hizo funguo waniimbia wimbo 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 kila siku. Basi sikiza nikwambie. Hizo ndo uzipati.
Ah.
Na nizichukue nikuonyeshe ndo ujue wewe sio kitu.
Ali, nini mbaya?
Mimi bro, mimi nimekuja funguo zangu, unasikia?
Hizo uzipati. Uzipati.
Bro, mimi seti nini mbaya, nimekuja funguo zangu eh? Unasikia?
Uzipati.
Na kwenye unakuja kupigana.
Sasa nimekuja kupigana mwanamke ndo ananiletea mdomo.
Ndo hizi, ndo hizi, ndo hizi, hizo funguo ndo hizi, ndo hizi.
Ananiletea mdomo wa nini? Mimi nataka funguo zangu.
Fanya vile unafanyanga, ndo hizi sikupati.
Sikiza, sikiza, mimi nataka funguo.
Kwa nyumba ya nani? Nyumba ya nani?
Mimi nataka funguo.
Nyumba yenye nimejenga mimi. Ulikuwa wapi nikijenga?
Umejenga nyumba?
Enda ukatafutie umalaya wako nini nyumba.
Wewe umejenga nyumba?
Enda ukamtafutie nyumba nini umjengee, lakini sio yenye ni yangu.
Umejenga nyumba wewe? Wewe umejenga nyumba? Umejenga nyumba ama mfundi amejenga nyumba?
Nonsense. Basi ziko hapa na uzipati. Uzipati.
Nisizipate.
Ni nini unakuja kumnyonga? Okay, unajua mimi nimekuja sababu Mary, okay.
Imagine ananinyonga. Kama sio sistangu sasa tungekuwa tunaongea story nyingine.
Wewe mwanamke nafikiri wewe mwanamke uko na mdomo sana wewe.
Huzipati basi. Hiyo ni nyumba yangu.
Tulia, tulia, tutatua.
Nilisave kama ningelikuwa mwanamke mjinga, hiyo nyumba ingekuwa imejengwa. Lakini juu ya ujanja wangu na akili yangu, sawa, ulikuwa unatuma pesa, ulikuwa unatuma pesa.
Wewe ulijenga, okay sawa mwanamke mjinga. Wewe kama ni mwerevu usingejenga na werevu wako basi.
Sikatai, ulikuwa unatuma pesa.
Mbona hukujenga na werevu? Werevu unajenga, ngoja, werevu bila pesa unajenga nyumba.
Kama ningelikuwa nakula tumbo, ningekuwa nakula na tumbo, ungekuwa unasema hiyo nyumba, ungekuwa unasema hiyo nyumba.
Werevu bila pesa unajenga nyumba. Mimi nitakusikiza, nakuuliza swali, jibu swali kwanza.
Ungekuwa unasema hiyo nyumba. Ha? Ungekuwa unasema hiyo nyumba.
Werevu bila pesa unajenga nyumba.
Si unigonge juu kama vita ndio inasaidia.
Werevu bila pesa jibu swali kwanza. Werevu bila pesa unajenga nyumba.
Si unigonge, nigonge tuone kama utapata hizo funguo. Kama ukinigonga ndio utapata hizo funguo. Si unigonge basi. Nigonge.
Umekuja kumnyonga huku kwao kwa nini unamnyonga shingo?
Imagine mbele ya sister yangu.
Ni mdomo eh?
Huh?
Bro, unajua
Nasikia mimi nimekuja funguo, nimekuja funguo.
Ameingia kama ameninyonga hata kufungua mlango tu ameninyonga.
Unasikia?
Mary, tulia kidogo, tulia tu, sababu kurushiana.
Huh? Huh?
Mimi nimekuja sababu umenipigia simu, umeniambia kwamba huyu jamaa ambaye anajulikana kama Ali, ngoja ngoja kidogo, tusiongelee kwanza funguo, usimuonyeshe.
Ha. Ziko hapa, hizi hapa, hizi hapa.
Unajua hizo ni kumtia hasira pia, unaona? Sitaki tutiane hasira hapa, sitaki tuwekeane hasira. Mary, najua umejam, najua uko na hasira, uko na
Sasa anajamia nani? Anajamia nani? Mimi nimekuja funguo.
Mbona ungeningoja kwa barabara uninyongee huko? Unakuja kuninyongea kwa nyumba ya sistangu? Umekosa adabu aje? Huyu sistangu ulikuwa ukimpigia simu, oh dada, dada, sijui tusaidie nini, sijui nini.
Mimi usiniambie story. Mimi sikiza, sikiza, sikiza wewe, sikiza.
Sasa hii wa mdharau umemwona mpaka umemwona sijui wapi.
Sikiliza nikwambie, sikiza nakwambia mimi na nafaa unisikize sana kwa makini. Umeelewa? Umeelewa?
Sistangu mwenye kama mamangu namdharau kiasi hicho.
Sasa mimi simjui huyo, mimi simjui. Mimi nimekuja funguo zangu.
Sawa, hata usimjue.
Mimi sitaki kujua sisako.
Hata usimjue.
Nimekuja funguo zangu mimi.
Hizo ndio upati basi.
zile nduru ambazo umekosa kwenye ploti, watu wanatoka wanapiga chuma. Nimekutana na sister yako, ameenda wapi?
Imagine watu wamejaa hapa. Watu wamejaa hapa.
Ameenda wapi?
Sistangu ako hapa chini anachotelea maji. Na amesema harakisha atoke.
Unajua mimi sitaki,
Wewe sema sema tunataka utoke uende.
ngoja
Natoka na funguo yangu. Natoka
Tutaona.
iko hivi Ali,
na funguo yangu.
Tutaona.
nataka kuuliza tu swali, nataka tu kuuliza.
Si kwa sababu yangu, ingelikuwa ni mimi peke yangu, kama sina watoto ningekupea uende kabisa na utoke, ndio usingetaka kufikiria mtu kama wewe, lakini juu ya watoto sikupei.
Na sungenipea funguo. Watoto?
Sikupei juu ya watoto. Ningelikuwa ni mimi kama singezaa na wewe, ningekupea hizo funguo juu umenikula kichwa sana. Unataka kuniua ama unataka kunifanya nini? Unataka kuniua? Kila saa stori za Ali, Ali, tuliachana sina amani, Ali, Ali kila wakati. Kwani wajiona hiyo jina yako ni ya maana aje wewe?
Sikiza Cynthia. Ah, sikiza, sikiza wewe mwanamke wewe.
Ukijua vile ha.
Sikiza wewe.
Unaniita Cynthia?
Sikiza nikwambie.
Twende na huo malaya wako unaitwa Cynthia, acha kushinda ukiniambia.
Sikiza, sikiza, sikiza. Sasa kama unamwita malaya, wewe ndo malaya mkubwa. Wewe ndo malaya mkubwa.
Msiitane malaya hapa. Tumekuja kusuluhisha haya maneno, mnaitana malaya.
Wewe ndo malaya mkubwa.
Mnaitana malaya, sijui.
Huyo mwanamke una expect nimuite aje? Nimuite aje? Na sio bibi, nimuite nini? Mtu mwenye anatafanya watoto wako wateseke na ako na bwana yako utamuita aje?
Sasa story ya mwanamke imetokea wapi hapa? Story ya mwanamke wangu imetokea wapi?
Sawa, nilishakuacha naye roho safi.
Imetokea wapi? Imetokea wapi?
Unanifuata kwa nini?
Okay, sikia,
Mimi nimekuja funguo, nimekuja
Unanifuatia nini?
sikia.
funguo.
Unanifuatia nini? Sasa basi
Okay, Ali.
Nimekuja funguo mimi.
nimekwambia kwa uzuri.
Sikiza wewe, nimekuja funguo mimi.
Sijui kama unanisikiza, sijui kama unanisikiza, sijui kama unanisikiza.
Nimekuja funguo mimi wewe.
Nimekwambia aje?
Si umesema nimekurusha huko, si umesema nimekurusha. Si umesema nimekurusha kwa mlango.
Nimekwambia aje? Si umeninyonga, si umeninyonga ukafurahi.
Na nitakunyonga zaidi hapo mimi.
Si umeninyonga ukafurahi.
Mimi nitakunyonga zaidi hapo wewe.
Si umeninyonga. Si umeninyonga.
Usianze kupigana.
Si umeninyonga ukafurahi.
Nitakunyonga zaidi hapo tafadhali.
Sasa nikwambie. Mimi hata sitaki tushinde tukibishana sana. Hii sio nyumba yako, hii ni nyumba ya sister yangu.
Wewe ndo unajua, mimi nimekuja funguo.
Heshimu unalipianga, unalipianga.
Ningekuwa na funguo, ningekuwa na funguo za nyumba yangu singefika hapa.
Sasa sikiza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Na sina haja ya kukaa hapa mimi.
Wacha tu ni cool down, wacha ni cool down kwa sababu, wacha ni cool down kwa sababu ya sister yangu, mama yangu ndiye anatambua na ndiye
Mimi singetaka. Singetaka kufika hapa mimi.
Hata mimi sijaelewa.
anajua. Wacha ni cool down. Lakini sikiliza nikwambie wewe mwanaume, hizo funguo ndo hupati? Hupati kabisa hata ufanye nini.
Okay.
Niko nazo hapa na huzipati.
Okay.
Kwa hivyo wewe fuata shughuli
Sawa.
Msikize.
zako utoke uende.
Sawa.
Msikize tu, msikize basi.
Fanya hivi. Fanya hivi basi.
Tuelewaneni hapa.
Tuelewane. Pale kwa ile nyumba, sikiza. Pale kwa ile nyumba yangu kuna vitu mingi sana. Kuna nguo, kuna pesa. Unasikia? Mimi sasa hivi hapa sijui nitachange nini, unaona?
Yule mwanamke, wacha kushinda ukisema sijui nini.
Sikiliza, sikiliza.
Yule mwanamke si alisema ulikuwa unaishi kwake sijui mwezi sijui unakaa aje, si huko kuna manguo.
Sasa bwana si mimi, ngoja sasa mimi bwana si mimi bwana nimeshuka.
Si ukavae nguo huko.
Ah, sikiza, nimekuja chini, acha mbio, acha moto mwingi, acha moto mwingi, acha moto mwingi.
Ha? Si ukavae huko nguo, ni nini?
Nimekuja chini mimi, nachoomba sasa hivi ni funguo. Kwa sababu nataka kubadilisha nguo, unasikia?
Unajua sitaki kusikia ukinitajia funguo.
Nataka kubadilisha nguo. Kuna pesa pale ndani ambazo hizo pesa ni matumizi yangu mimi mwenyewe. Unasikia?
Na watoto? Na watoto.
Sasa bwana usinipe kifunguo kama watoto, usinisaidie kifunguo nifungue. Kama mambo ya watoto tutaangalia baadaye, lakini mimi ninachotaka mimi ni funguo.
Si niliona kama umeambia Cynthia, si uliambia Cynthia unataka kuninyang'anya ile nyumba ndio mwende mkaishi hapo, basi hiyo nyumba ndio sikupatii funguo kabisa.
Huo ndio mpango ulio nao?
Sikupei.
Ule ndio mpango.
Nilimuona amemwambia Cynthia, kama amemwambia ile nyumba wanataka wanitoe kwa ile nyumba ndio wakuje waanze kuishi hapo. Can you imagine mimi nikitolewa kwa nyumba yenye mimi nime struggle hivyo vyote ndio isimame hapo, hata kama ni pesa zake alikuwa ananipea, lakini kwa sababu ya bidii yangu mimi, kama singe save hizo pesa ningekula.
Wewe umeona wapi? Wewe umeona wapi?
Eh?
Wewe umeona wapi nilimwambia?
Kama singe weka hizo pesa si tungezikula.
Wewe umeona wapi? Wewe umeona wapi?
Hiyo nyumba ingejengwa.
Wewe umeona wapi?
Ingelikuwa kama, sikiza nikwambie, nikuulize, alituma pesa, sikatai. Yeye ndiye alikuwa anatuma pesa. Na mimi ningekuwa mwanamke mjinga, nikuwe nakula ile pesa na tumbo, nikule ile pesa na tumbo, na nikose kununua ile shamba ama nikose kuanza zisha huo mjengo.
Na ukubali bado nyumba ni yangu, shamba ni langu.
Angesema ako na shamba mahali ama ako na nyumba mahali. Wacha tusemange ukweli. Angesema ako na nyumba mahali.
Sasa nataka kusema
Sasa sasa basi anafaa kuja polepole. Tena ile kitu kingine nitafanya nikupatie, niko na watoto. Kama ningelikuwa mimi Mary Jane peke yangu mimi, hizo funguo ningekupatia kwa sababu nasikia nimechoka.
sikiza mwanamke, ukinitajia watoto na ukinitajia, sikiza, ukinitajiaga watoto mimi nasikia kukuuma.
Yaani nasikia umenikaba kwenye koo. Wewe na huyo mwanamke wako. Nasikia nimechoka kabisa, ningekupa hizo funguo uende ukaishi na hiyo nini?
Wala ukinitajia watoto, ukinitajia watoto, ukinitajia watoto, ukinitajia watoto, wala mimi nasikia kukuua wewe.
Yaani kuweka kwa kaburi la sahau kabisa. Lakini juu ya hao watoto siwezi nikakupa hizo funguo. Naweka ukijua funguo sipeani, na sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya watoto. Sipeani.
Mimi nimekuja hapa sababu
Watoto wangu watahangaika, baba yao akizurura huko na bado wakuwa hawana mahali kwa kukaa.
Sikiza wewe mwanamke, sikiza wewe, sikiza, sikiza. Mimi nimekuja taratibu, nimekuja taratibu.
Hiyo nimekataa.
Nachoomba mimi unipatie funguo nikafungue nichukue nguo zangu za kubadilisha.
Hiyo sitakubali. Hiyo haiwezekani. Watoto wangu hawezi enda kuhangaika wakiwa na nyumba mama yake amechokea. Mimi na we.
Sikiza bro. Sikiza tu.
Mtulie kwanza. Mary unaweza tulia tu.
Sikiza nikwambie.
Mary Jane.
Okay, mimi nimekuja chini sasa hivi eh. Nataka nikueleze kwa makini sana. Bro, mimi nimehustle.
Yeah.
Unasikia?
Yeah.
Mimi si nilienda Dubai, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nikaacha huu mwanadada huku, si ndio?
Yeah.
Sasa nimemwacha huku, mimi mwenyewe nimeenda kwa hustle, nimemtumia pesa, si ndio?
Yeah.
Nakwambia sasa nimemtumia pesa afanye mambo yake, si ndio? Ajenge, anunue plot, ajenge nyumba. Na ndio amefanya hivyo kweli, amejenga nyumba, si ndio?
Yeah, yeah.
Lakini hata kama bwana umenunua ploti, umejenga nyumba, pesa si za kwako, ni za kwangu mimi.
Ni kweli.
Kila kitu pale kilitokea juu ya kwa sababu yangu mimi na hustle huko na kutumia pesa, si ndio? Na kama kiburi alicholetea wazazi wangu kule, aliletea wazazi wangu kiburi kwa sababu yeye alikuwa anaona kwamba amenunua. Ha? Sasa amepata place ya kuishi, amenunua pale, amejenga, ndio maana tukana wazazi wangu kule. Bwana sio mimi. Unaona? Sio mimi. Mimi hakuna mtu ambaye anaweza tukana wazazi wangu mimi na nitulie, unaona?
Wewe ongea na wazazi wako lakini sitaki wazazi.
Wale ni wazazi wangu mimi wale ni wazazi wangu ambao
Hata
Kidogo,
walinizaa mimi.
huyo
Mary Jane.
Wako na uchungu, unasikia?
mama yako, mama sikiza nikwambie.
Wako na uchungu eh?
Mama juu unamjua, si mama anafuata dini sana, eh? Nataka kuja aongee kabisa.
Dina anaifuata.
Aongee kabisa aseme nilimtukana wapi. Ama kuna siku moja wacha hivyo anakwambilia kwa simu ama kama si yuko. Aseme ni wapi siku moja nishamuongelesha vibaya.
Sasa
Yule mama ni mheshimu kama mamangu. Wakati ulinipeleka pale ukanionyesha wale wazazi, kwa sababu mimi sina wazazi, niwachukulia kama wazazi wangu na nikawapenda. Itakuwaje leo hii mimi mama nilikuwa namtukana?
check, leta funguo, leta funguo.
Ha? Hapo toka. Toka. Sikupi.
Wacha.
Sikupi.
Wacha.
Sikupi.
Director.
Simpi. Hebu niache wewe.
Wacha. Ali, Ali.
Leta funguo.
Ali.
Toka kabisa, sikupi.
Ali. Ali wacha. Wacha ujinga bana.
Upati upati.
Wacha kupigana bana.
Funguo wewe.
Upati kabisa.
Tulia baba. Tulia.
Kwenda kabisa upati.
Tulia.
Upati.
Wewe leta funguo wewe.
Tulia, vita vya nini baba?
Hebu ngoja na
Tulia za nini bana?
Wewe leta funguo wewe.
Vita za nini baba?
kwenda kabisa wewe.
Si tulie.
Hata nimoshe na maji ndio atoke.
Nakwambia leta funguo wewe.
Hapana, usifanye hiyo maneno.
Hebu
Usifanye hiyo maneno hapa. Tulieni, tulia.
aende.
Wewe leta, utaleta funguo
Tulia.
Aende kabisa.
ama utaleta?
Kwenda kabisa.
Hapana.
Wewe utaleta funguo ama utaleta wewe?
Hapana, hapana, hapana,
Hebu atoke aende. Atoke aende akanioshe na maji.
Utaleta funguo
usirushe maji hapa
Toka
ama utaleta wewe?
tafadhali.
uende.
Utaleta funguo ama utaleta?
Tulia, tulia, tafadhali.
Ama nikoshe na hii maji.
Nakuuliza utaleta funguo ama utaleta wewe?
Tulia Mary Jane.
We, ni juu ya huyu. Ndio maana sijakuosha.
Tulia.
Naweza kuosha sura yako nyeusi.
Tulia.
Sasa huyu ni nani huyu? Huyu ni nani huyu?
Naweza kuosha sura yako
Huyu ni bwanako?
Tulia baba.
ukae mweupe.
Tulia.
Huyu ni bwanako?
Na mheshimu
Huyu ni bwanako?
Mimi mnaniita hapa bana,
kuliko wewe.
Hii ni bwanako?
mnakuja kufanya hizi mku.
Ningekuosha hiyo sura yako ikiwa nyeupe wewe.
Hapa tulia baba.
Wewe.
Tulia.
Wewe.
Tulia bana.
Wewe.
Ali, hebu tulia. Tukae chini.
Ha?
Tukae chini tuone. Unajua kuliko wenyewe unapigana bana.
Acha ujinga.
Wewe. Kwenda kabisa.
Utakuwa.
Ali, Ali, tulia, tulia bana. Tulia Ali. Tulia.
Leta funguo, utaleta funguo ama utaleta?
Ali.
Utaleta funguo ama utaleta wewe?
Tulia. Tulia. Tulia Ali. Tulia. Tulia baba. Unajua unapigania kwa wenyewe bana.
Wewe utaleta funguo ama utaleta? Mimi nimekuja funguo bro, nimekuja funguo.
Unapigania kwa wenyewe bana. Si tulie bana.
Nitalalaje kwa mamangu na niko na nyumba mimi?
Si tulie bana.
Nitalalaje kwa mamangu na niko na nyumba?
Mimi mwenyewe umeniita hivyo alafu mnakuja kupigana kwa nini?
Wewe ni nini wewe?
Ninakuja
Nitalalaje kwa mama?
Hebu tulia. Tulia chini, kaa chini.
Nitalalaje kwa mama na niko na nyumba mimi wewe?
Tulia bana. Tulia.
hapo toka.
Ali, wacha kunini? Mary Jane.
Mimi nitalalaje kwa mamangu na niko na nyumba?
Mary. Mary, hizo vituko wachana nazo kabisa.
Wacha niende hivyo atajua mimi ni nani.
Hizi vitu wanachukua watakupiga bana.
Kwanza nimuonyeshe.
Hizi ni mambo gani hizi?
Nakuuliza mimi nitalalaje kwa nyumba wewe?
Hapana.
Nimuonyeshe.
Nitalalaje kwa nyumba ya mamangu na niko na nyumba?
Hapana.
Hebu toka na uende, please.
Toka, toka kwa sister yangu wewe.
Tutoke.
Nakuuliza nitalalaje?
Hebu fungua mlango atoke.
Nitalalaje?
Toka, toka uende.
Nitalalaje kwa mamangu na niko na nyumba?
Toka kwa sister yangu. Sister yangu, hebu ngoja
Mnaniita na kuja na set huku hivi.
Niko na shamba, niko na nyumba wewe.
nipigie sister yangu simu. Ngoja nipigie sister yangu simu.
Director huyo
Hebu amekuja kudharau
Ni nini unaniletea
atatuharibia lights bana.
watu wote mpaka kwa sister yake.
wewe? Nini unaniletea?
Ngoja nipigie sister yangu simu iseme kama hii nyumba ni yako.
Nini unaniletea wewe?
Hii nyumba unalipanga?
Tulia.
Unalipanga hii nyumba? Yaani unadharau sister yangu kiasi hicho mpaka anakuja kupigania huku.
Tulia. Baba tulia. Ali tulia.
Unaniletea mimi, unaniletea nini sasa wewe?
Tulia bana. Tulia, vita za nini bana?
Hello?
Mnaniita hapa hivi ndio tuweze kupigana hivyo?
Bro, mimi nataka funguo.
Askari watakuja hapa na watakushika bana, tutoke nje bana.
Nitalalaje? Nitalalaje? Nitalalaje?
Tuende nje.
Nitalalaje nje kwa mamangu?
Tuende, hebu tuende nje.
Nitalalaje kwa mamangu?
Tuende tukaongee nje.
Nitalalaje kwa mamangu?
Tuende tuongee nje.
Mimi nitalalaje kwa mamangu na wakati niko na nyumba?
Tuende nje.
Yako.
Tuende nje.
Niko na shamba, niko na nyumba na bado nalala kwa mamangu.
Ni hivyo baba, huwezi itisha funguo kwa wenyewe
Kwa nini?
Yako
hivi, huwezi pigana hivi baba.
Kwa nini sasa si yeye angekuwa amenipa kifunguo si mimi ningekuwa nimeshaenda bro.
Imagine. Ina mutumia umenandenda kumba.
Ha?
Okie fombo yako. Ha?
Hizi ni mambo gani zenye unanini bana?
Enda vau ndo police station uke na askari suma vau uke ndoshikiria ndaku ndakia ndaku mundu
Ali, kaa chini utashikwa bana. Unajua kuna sheria hapo, umekuja ni kwa wenyewe. Mimi mmeniita hapa alafu mkuja kuniaibisha.
Sio hivyo bro, nipate funguo mimi niende zangu. Nimekuuliza swali nitalalaje kwa wenyewe, nitalalaje kwa mamangu mimi wakati niko na nyumba, niko na nyumba na shamba.
Akua ngwathie kana agwekane na nyundo na kuthi kuu wenda.
Tulia, tunaharibu nyumba.
Yaani mimi niende huko, niende huko nje. Unaona ulikuwa unajua nini ninapitia huko?
Enda uke na polisi
Ulikuwa unajua nini ninapitia huko?
Utashikwa na polisi.
kutwara ku ndo yefana.
Nakuuliza ulikuwa unajua nini ninapitia huko wewe?
Utashikwa na polisi. Ali, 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 tulia. Tulia tafadhali.
Wacha tuone kama wewe ni mwanaume.
Ali.
Nitakunyonga.
Wacha tuone sasa hivi kama wewe ni mwanaume.
Nitakunyonga wewe.
Umekosa kitu ya kufanya unakuja kupigania kwa sister yangu.
Kwa sister yako mimi sitambui sister yako.
Ha? Ha?
Mimi nimekuja funguo.
Unakuja kunipigia kwa sister yangu.
Si nipate funguo niende.
Hata ungeningoja kwa barabara.
Nipate funguo za nyumba.
Ungeningoja kwa barabara.
Nitalalaje nje? Bro, nitalalaje nje na niko na nyumba, niko na shamba.
Sikiliza nikwambie.
Nitalalaje kwa mamangu?
Kama ningeachana na wewe kwa sababu nyingine lakini sio juu huyo mwanamke, funguo ningekupea. Lakini kama nimeachana na wewe juu huyo mwanamke, sikupei watoto wangu wahangaike.
Ebu unaweza enda huko tu tafadhali.
Sikupei watoto wangu wahangaike.
Ali, tuende nje.
Hivyo ndio nimekuambia.
Tafadhali, askari watakuja hapa na watakushika baba. Hebu tuende, tuende tu director.
Hivyo ndio nimekuambia.
Director, nataka tutoke nje, tutoke nje tafadhali bro.
Bro.
Tutoke nje tu. Tuende tu nje please.
Hebu atoke aende, atoke aende.
Nyamaza Mary.
Kwenda kabisa.
Nyamaza.
Wewe mwanamke.
Kwenda.
Wewe.
Enda.
Nyamaza.
Enda kabisa.
Hebu tutoke nje kwanza.
Zile mambo umefanya hapa tu
Ni hivyo, ni hivyo mama.
Nipate funguo.
umenishangaza. Aende,
Ni hivyo, ni hivyo.
Nipate funguo.
aende kabisa.
Ni hivyo.
Enda. Wewe enda huko.
Ni hivyo.
Nipate funguo.
Sitaki kuona hiyo sura yako tena.
Ni hivyo, ni hivyo. Mary, nani?
Na kama wewe ni mwanaume ungoje ukakae hapo ndio ujue.
Bro, toke.
Wewe una mdomo sana wewe. Wewe.
Kaa hapo ndio ujue.
Uko na mdomo sana.
Guys, the director cut.
Ukae, mbona umeenda venye umesikia nimepiga sister yangu?
Uko na mdomo sana wewe, uko na mdomo wewe.
Kwa nini umeenda? Si ulikuwa unajijaza.
Wewe uko na mdomo. Uko na mdomo.
Kaa hapa ndio ujue kuna sheria.
Wewe.
Nyumba unakuja kupigania ni kama unalipanga.
Ha?
Ha? Ha?
Uko na mdomo sana wewe.
Ni hivyo Ali, ishia tu.
Hebu funga hiyo mlango, funga hiyo mlango utoke hapo ukiende.
Ali, vaa tu viatu tu.
Toka hapo kaende.
Tulia, tulia. Sasa ni vitu ambazo
Yaani anakuja kunichapia. Unaona nakwambia kuhusu mtu na nakwambia kuhusu mtu zile vitu ananipitisha unakosa kunielewa.
hebu tutulie. Kuja tutulie.
Imagine amekuja kuninyonga hapa. Ha? Kwa nyumba ya sister yangu anakuja kunichapia.
Kuja, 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 kuja tukae.
Atanichapiaje kwa nyumba ya sister yangu? Surely, hebu niambie. Ha? Hebu niambie anakuja kunichapa kwa nyumba ya sister yangu. Hmm?
Huyu mwanaume atakuja kubarikiwa na Mungu kweli? Hizi vituko zote anafanya. Mimi mama watoto wake, mtu nimemzalia watoto wawili, kusema ukweli. Anakuja kunifanyia hivyo. Ha? After shida yote yenye nimepitia na yeye anakuja kunidhalilisha mimi. Ha? Mimi ananifanyia hivyo. Naye atajua kuna Mungu mwenye halalangi. Atajua kuna Mungu.
So unajua mimi nilikuwa nakuja kutatua hizi mambo zote. Sasa inafika mahali mnapigana tu kupigana.
Atajua kuna Mungu. Yaani siku hizi sina amani kabisa. Nikiamka ni Ali. Nikienda wapi ni Ali. Nikienda wapi? Si hata anipe amani basi, ama anataka kuniua. Si anipe amani basi, hata nilea watoto basi.
Ama uende mfungulie nyumba basi achukue kile ambacho anataka, alafu ufunge nyumba basi.
Nani? Ali umjui? Mimi namjua hasira zake. Unajua hata kama tulikuwa tunakosana, unajua huwezi kosa kujua mtu wako hasira zake. Najua hasira zake. Tunaweza tukafanyana mambo mabaya pale ndani. Alafu mimi nilisoma kitu, nikaona ameambia yule mwanamke, amemwambia ile nyumba anataka nitoke, wanataka wanitoe kwa ile nyumba ndo waje waishi hapo. Sasa mimi nitakubali kufukuzwa kwa nyumba yangu hivi hivi tu nikiangalia, kusema ukweli? Mimi hiyo sitakubali.